Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo mara baada mtoto wa kitajiri wa kuitwa Fatuma kuzama kwenye penzi la mpiga debe Bosco, dada mtu anaonyesha kutokukubaliana kabisa na penzi hilo, na huku alikuwa anatishia kwenda kumweleza baba yao mzee Hashim. Fatuma yeye haambiwi la mswali suna wala mnadi swala kuhusu Bosco. Alikuwa ametokea kumpenda na kisha akampenda tena. Hii ni sehemu ya pili ya simulizi inaitwa Penzi Lililopotea, ukiwa na msimu wa kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tukielekea sasa upande wa pili, mzee Hashim alikuwa ofisini kwake akiendelea tu na majukumu yake mbalimbali. Mara ghafla simu yake ilianza kuita. Haraka haraka aliacha kufanya kile ambacho alikuwa anafanya na kisha kupokea simu hiyo kwa dhumuni la kutaka kujua nani ambaye alikuwa anampigia. Alipotazama kioo cha simu yake, ghafla akaacha tabasamu murwa kabisa na kisha aliweka sikioni. Aya, kuna habari gani tena? Kwa sauti ya madaha kabisa na kuwa alikuwa anajizungusha kwenye kiti chake cha ofisi, mzee Hashim aliuliza vile swali. Mzee, habari ni kwamba upelelezi wetu tayari tumeshaukamilisha na tumemwona mtu mwenyewe ambaye anambadilisha tabia binti yako. Sura yake tayari tumeshajua. Kwa hivyo tunakusikiliza wewe, ni kitu gani ambacho tufanye kwa sasa bosi? Sauti ya upande wa pili wa simu ilikuwa najibu vile. Mzee Hashim alishusha pumzi ndefu kwanza, alitoa pongezi zake na kisha alizungumza. Basi imekuwa ni vizuri sana kwa hatua hii kubwa sana ambayo mmeifikia. Je, kwa kumtazama ni mtu mwenye uwezo wote ule pengine? Yaani nikiwa na maana kwamba kipesa kiasi kwamba ataweza kunisumbua? Kusema kweli kabisa hapana mzee. Kiukweli kwa muonekano wake jamaa anaonekana lofa tu, na si kuonekana tu bali iko hivyo hata katika maisha yake ya kawaida. Kwa sababu hata sura yake sio ngeni kabisa machoni mwangu. Kwa mara kadhaa huwa namuona kwenye vituo vya daladala akiwa anapiga debe. Alikuwa anajibu vile jamaa huyo. Unasema ukweli kabisa au? Mzee Hashim alishtuka kweli kweli kusikia taarifa kama hiyo, na kilichomshangaza zaidi ni pale ambapo aliposikia kwamba kijana huyo ambaye alikuwa na mzuzu wa binti yake eti alikuwa ni mpiga debe. Kusema ukweli kabisa, ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa linazidi kumkasirisha mno mzee huyo. Alibeza kazi ambayo ilikuwa inafanywa na Bosco. Zaidi alikuwa anahitaji afanywe jambo baya ili kusudi iwe kama onyo kwa vijana wengine wote ambao wanamzuzua binti yake, na kama hatakoma basi atachukua maamuzi magumu zaidi ambayo itakuwa ni kummaliza kabisa na kumuondoa duniani. Sawa, basi mimi nashukuru sana kwa taarifa yako, alizungumza vile mzee Hashim, na kisha baadaye alikata simu. Aliketi kwenye kiti chake. Mawazo yalikuwa yamemzonga kweli kweli. Alikuwa ameshindwa kabisa kuelewa akili ya binti yake. Ni kitu gani hasa alikuwa anahitaji, ama alikuwa na malengo gani katika maisha yake licha usomi mkubwa ambao alikuwa nao. Mawazo hayo mzee huyu yalimfanya kupitwa na usingizi kabisa. Jioni ya siku hiyo ilipowadia, alianza safari ya kurejea nyumbani. Akiwa njiani sasa, mzee huyu alipanga kumuuliza binti yake Fatuma maswali mawili akiwa na maana moja. Swali la kwanza ni kwamba alikuwa anahitaji kuendelea na masomo ama alikuwa anahitaji mwanaume? Na kama atahitaji kuendelea na masomo ni kwa nini ajihusishe na mapenzi? Na kama alikuwa anahitaji mapenzi ni kwa nini amchague mwanaume ambaye haendani kabisa na hadhi ya maisha yake? Eti alikuwa ni mpiga debe. Kazi ya mwanaume huyu ambaye anaitwa Bosco ilikuwa na mvuruga kweli kweli mzee huyu. Bado alikuwa anashindwa kabisa kuziamini hisia za binti yake ambaye alikuwa ametokea kumwamini hasa kwa jinsi alivyo. Hapana, hapa sio bora kabisa hapa. Itakuwa huyo mjinga ametumia dawa za kienyeji kumvuruga binti yangu makusudi kabisa, na siwezi kabisa kulikubali hilo. Atanijua kabisa mimi nani. Alikuwa anazidi kuanza vile mzee huyo. Mara baada kuanza kwa kina, mwisho wa siku sasa mawazo yake yalimpelekea kuanza kuamini ndumba, yani kwamba Bosco labda pengine atakuwa ametumia dawa kumnasa binti yake, binti mrembo kabisa wa kuitwa Fatuma. Safari yake mzee huyu bado ilikuwa inaendelea tu.
Mara baada ya mwendo mfupi, hatimaye sasa alifanikiwa kufika nyumbani kwake. Lilikuwa ni jumba la kifahari mno ambalo mzee Hashim alikuwa anaishi yeye pamoja na familia yake. Aliegesha gari yake na kisha kushuka. Mara baada ya hapo akazipiga hatua za haraka haraka kuingia ndani. Alikuwa anaonekana ni mtu ambaye alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli. Mara baada ya kufika sebuleni, alipaza sauti kubwa kumuita binti yake Fatuma kwa jazba. Alikuwa anaita tu kwa jazba mzee Hashim, lakini bado hakuitikiwa. Muda ule ule sasa mke wake alitoka chumbani na kisha kumuulizia ni kipi ambacho kilikuwa kimetokea ama ni kitu gani ambacho Fatuma alikuwa amekifanya kibaya mpaka ifikie hatua ya kumuita kwa hasira namna kama hiyo. Binti yako ameshaanza umalaya na nasema kabisa kwamba nitamnyosha. Alikuwa anajibu vile mzee Hashim na kisha alizipiga hatua kuelekea chumbani. Huku nyuma alikuwa anamwacha mke wake yupo kwenye hali ya sintofahamu kabisa kuhusu maneno hayo ambayo alikuwa ameyazungumza mumewe. Hakuwa anataka kabisa kubaki na kiolo ndani ya moyo wake. Upesi upesi akamfuata. Alipomkaribia sasa kwa sauti ya chini iliyojaa upole ndani yake, alimdadisi mumewe aweke wazi kile ambacho alikuwa anakihisi vibaya kwa mtoto wao. Ndipo sasa mzee Hashim ikabidi aseme ukweli wa mambo. Mama Fatuma kusema kweli kabisa alishtuka mno kusikia habari kama hizo, wala hakuwahi kabisa kudhania kama kweli Fatuma eti angethubutu kufanya hicho ambacho alikuwa anafanya. Mara baada ya maelezo hayo sasa alitoa wazo. Wazo gani ambalo nataka kulizungumza? Kwa sababu tayari kusema kweli kabisa mimi nimeshapa kula na hisani moja yule mwanaharamu yule. Haiwezekani kabisa mpiga debe tu anakuja kuniharibia mimi familia yangu hapa. Alikuwa anafoka vile mzee Hashimu, moyo wake ulikuwa umejaa hasira juu ya kijana Bosco. Lakini mume wangu, itakuwa ni vizuri sana kama tutatumia busara. Hebu tujifanye wajinga katika hili. Naomba nisikilize mume wangu, na tena naomba nisikilize kwa makini kabisa. Tukae na binti yetu, tuwe wapole kabisa, tumshawishi amlete nyumbani huyo mwanaume mwenyewe, na kisha tumpatie onyo kwamba achane kabisa na binti yetu, na tena akae naye mbali kabisa. Lakini pale ambapo atakaidi maagizo yetu ambayo tumemwambia kwa ustaarabu kabisa, ndipo sasa utafanya hicho ambacho nafikiria kufanya, kwa sababu hata sababu ya kufanya hayo utakuwa nayo, maana tutakuwa tulimuita na kumkanya, lakini amepuuza. Hapana, hilo haliwezekani kabisa mke wangu, na kamwe kabisa siwezi kufanya ujinga kama huo. Mzee Hashim alikuwa anapinga jambo ambalo alikuwa ameshauriwa na mke wake. Zaidi alikuwa anataka kumtenda vibaya sana kijana wetu Bosco, kwa sababu hakupenda kabisa kumuona mwanamume yeyote akiwa anamchokoza binti yake, na tena huwa anageuka mkali kweli kweli kama mbogo, licha kwamba mzee huyu ni muumini mzuri kabisa wa dini ya Kiislamu. Lakini wakati bwana Hashim akiwa anakataa kabisa ushauri wa mke wake, upande wa pili nako kwenye moja kati ya nyumba iliyokuwa na hadhi, ilikuwa ni nyumba ya kuvutia kweli kweli. Alionekana Hajirati dada yake na Fatuma akiwa ameongozana na Jeff. Ilikuwa ni muda ule mara baada ya kukosana na mdogo wake, ilibidi sasa aende kwa Jeff kumhadisia ili kusudi kujua ni kitu gani hasa ambacho alimtendea mdogo wake mpaka ifikie hatua ya kuvurugika kama hivyo, kitendo ambacho kinamfanya hisia zake kuzielekeza kwa mwanaume fukara kama yule. Hajirati yeye alikuwa anaamini kabisa kwamba Fatuma kumpenda Bosco ni kama alikuwa amevurugika kisaikolojia, haikuwa ni akili yake ya kawaida kabisa. Lakini licha ya Hajirati kumdodosa kwa kina, lakini Jeff hakusema ukweli wote ule, alikuwa anaishia kumdanganya tu basi. Maneno hayo Hajirati akalizika nayo, na vile vile akampatia taarifa kwamba kwa wakati huo Fatuma tayari alikuwa amepata mtu mwingine ambaye huyu haendani kabisa na hadhi yake. Jeff alishtuka kweli kweli kupata habari kama hizo kwamba eti Fatuma alikuwa amepata mwanamume mwingine, na kabla hajasema neno lolote Hajirati alimsihi kwamba afanye kila kitu ambacho kinawezekana ili kusudi aweze kutenganisha mahusiano ya Bosco pamoja na Fatuma. Nifanye kitu gani hapa Hajirati? Hebu naomba nipatie ushauri basi. Kwa maki kubwa bwana Jeff alikuwa anamuuliza pale Hajirati. Hakuna namna nyingine ya kufanya zaidi ya kumpofua macho tu na kumvunja miguu yule mwanaume. Nafikiri hii ndio itakuwa ni njia pekee nzuri ya kukatisha penzi lao na kisha kurejesha tena kwako, kuliko mdogo wangu aendelee tu kuishi na mwanaume ambaye hana mbele wala nyuma yani. Alikuwa anajibu vile Hajirati kwa jazba na ghadhabu kweli kweli. Tukirejea sasa huku upande wa pili, mzee Hashim alipanga kumtenda kitu kibaya kweli kweli mpiga debe Bosco.
akiamini kabisa kwamba ndio itakuwa ni onyo yake kwa kijana huyo dhidi ya binti yake. Lakini pia upande mwingine kijana Jeff ghafla akajawa na hasira mara baada ya kuambiwa kwamba Fatuma alikuwa anatoka kimapenzi na mwanaume mwingine. Swala hilo Jeff hakuweza kabisa kukubaliana nalo. Ndipo sasa na yeye aliamua kupanga njama za kumfanya kitu kibaya kabisa Bosco, hasa akiwa amepania kumtoboa kabisa macho yake na kuwa mpofu. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele tu. Mzee Hashim alikuwa na jambo lake rohoni kama ilivyokuwa kijana Jeff. Ukaribu kati ya Fatuma pamoja na Bosco ulikuwa unazidi kukolea kwa siri kubwa, na kwa nyakati tofauti tofauti wapenzi hawa wawili walikuwa wanatembelea sehemu tulivu kabisa kupunga upepo, na huku alikuwa anabadilishana mawazo pia. Bosco alikuwa anafurahia penzi la binti huyu wa kitajiri, na wala hakujua kabisa kama kuna kampeni nzito dhidi yake ambayo ilikuwa inakaribia kumjia. Ilikuwa ni siku moja jioni. Wawili hawa walikuwa wametoka kwenye moja kati ya hoteli nzuri kupata chakula cha jioni. Ghafla walivamiwa na watu ambao Bosco pamoja na Fatuma hawakuweza kabisa kuwatambua. Watu hao ambao walikuwa wamefunika nyuso zao walimvaga Bosco kwa nguvu na kisha kumbeba mzoba mzoba na kisha kumtupia kwenye gari lao ya Noah iliyokuwa na rangi nyeusi. Fatuma alipiga mayowe kuomba msaada, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye alijitokeza kumsaidia. Kwa hivyo hatimaye wale watu walikuwa wamefanikiwa kutoweka na Bosco sehemu ambayo haikuwa inajulikana kabisa ilikuwa ni wapi. Fatuma huku nyuma alibaki alikuwa analia machozi ya uchungu. Moja kwa moja alihisi kabisa kwamba dada yake Hajrat alikuwa ndio mhusika mkuu kwenye kitendo hicho cha Bosco kutekwa. Kwa hivyo katika moyo wake Fatuma alikuwa anapania kufanya kitu ambacho kitaishangaza familia yao. Kando ya sehemu hiyo ambayo alikuwa amesimama kulikuwa na kituo cha taksi. Fatuma aliita taksi moja. Akiwa amejawa na hasira akarejea nyumbani, na huku alikuwa anawaza ni kitu gani ambacho anaenda kufanya Bosco huko ambako alikuwa amepelekwa. Mara baada ya mwendo mrefu kiasi, hatimaye sasa alifika nyumbani kwao. Nje ya geti taksi ile ikasimama. Fatuma alishuka na kisha kuzipiga hatua kuingia ndani ya uzio wa geti hilo, lakini kabla hajalikaribia, mara ghafla akasikia honi ya gari ilikuwa inalia nyuma yake. Upesi aligeuka, alikutana uso kwa uso na dereva taksi yule ambaye alikuwa amemleta. "Samahani dada, hujanilipa pesa yangu," alizungumza vile huyu dereva taksi. Fatuma alishtuka. Aliomba radhi na huku alikuwa anaachia tabasamu. Aliomba radhi na huku alikuwa anaachia tabasamu bandia sanjali na kurejea kulikaribia gari hilo. Alipofika aliulizia kiasi cha pesa ambacho alikuwa anadai. Dereva akamjibu kwamba ilikuwa ni shilingi kadhaa. Alimpatia pesa yake na kisha kuingia ndani, na huku alikuwa anatembea haraka haraka. Mara baada ya kufika sebuleni alimkuta dada yake Hajrat alikuwa ameketi kitako na mama yake walikuwa wanazungumza mambo mbalimbali. Lakini ujio wake Fatuma ambaye alikuwa anatembea kwa pupa waliwafanya wote wawili kustuka. Waligeuka na kisha kumtazama, lakini Fatuma hakuzungumza nao jambo lolote lile. Zaidi alipitiliza moja kwa moja mpaka jikoni. Huko alitoka na kisu. Paji la uso wake lilikuwa linaonyesha kujaa machozi. Hivi ni kwa nini unanipangia maisha gani ya kuishi mimi Hajrat? Ni kwa nini unataka kuondoa uhai wa mtu ambaye hana hatia kabisa katika hii dunia? Ana makosa gani yule fukara mpaka unafanya kama hivi? Ni kwa nini usingenidhibiti mimi kwanza na sio yeye? Mimi nakwambia ukweli kabisa kwamba siko tayari kwa hilo. Alikuwa anazungumza vile Fatuma kwa sauti ya uchungu kweli kweli, na huku alikuwa ameshika kisu kuyaelekezea makali kwenye tumbo lake. Mama yao alibaki na sintofahamu kubwa. Hakujua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea baina ya mabinti wake. Kuna kitu gani kwani kinaendelea jamani kati yenu, mbona mnanichanganya? Alikuwa anauliza vile swali kwa taharuki kubwa kweli kweli mama yao, wakati bado alikuwa hajajua chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Mara pale pale mzee Hashim alikuwa anatoka chumbani na huku alikuwa ameweka simu sikioni kana kwamba kuna mtu alikuwa anazungumza naye. Mboni za Fatuma ambazo zilikuwa zimejaa machozi zilimtazama babake. Muda mfupi baadaye akazirudisha kwenye kisu kile ambacho alikuwa ameshikilia kwa ajili ya kujijeruhi. Pale pale akakishusha kisu kwenye tumbo lake sanjali na kuanguka chini, na huku damu zilikuwa zinamtoka kama maji, lakini pia alikuwa anaonekana kurusharusha baadhi ya viungo vya mwili wake huko na kule. Kizaza kikubwa kinaibuka ndani ya jumba hili la kifahari la mzee Hashimu. Mzee Hashim pamoja na mke wake, bila kumsahau binti yao mkubwa Hajrat, walidhani kwamba labda pengine ilikuwa ni utani ambao Fatuma alikuwa ameuleta mbele yao. Harakati za kumkimbiza hospitali akapate matibabu kabla roho haijaacha mwili zilianza.
Walihaha ipasavyo, wakati huo tayari alikuwa amepoteza fahamu. Wakiwa kule hospitali, mama akamvuta kando binti yake kwa dhumuni la kutaka kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kati yao mpaka mdogo wake afikie hatua ya kutaka kujiua namna kama hiyo. Ni mapenzi ndio ambayo yanamtesa mama, alikuwa anazungumza pale Hajrat. Ni jambo tata ambalo likamfanya mama huyo kushtuka kweli kweli, kwa sababu hata mara moja hajawahi kusikia habari yoyote kuhusu Fatuma kuwa na mwanaume. Kwa hivyo sasa leo aliposikia swala hilo alistaajabu mno. Ndipo sasa kwa sauti ya mshangao ndani yake alimuuliza Hajrat, kwa hivyo nataka kusema kwamba mdogo wako ameshaanza kujihusisha na mapenzi mapema yote hii? Ndiyo mama, na ndio huyu ambaye anaitwa Bosco kama ambavyo nimekuambia. Ni kijana mmoja hivi mpiga debe tu asiyekuwa na mbele wala nyuma, na hata sijui alimpatia nini mpaka mdogo wangu anahisi kuchanganyikiwa kama hivi. Hajrati alikuwa anazungumza vile kumjibu mamake mzazi. Hata hivyo mama huyu aliendelea tu kubaki na taharuki kubwa katika moyo wake, hata hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anasikia. Kwa namna vile ambavyo alivyokuwa anamjua binti yake Fatuma, abadani hakikuwa ni kitu rahisi kabisa kuamini kama utafika muda mapenzi yatamvaa na kisha kumwendesha kiasi cha kuchukua maamuzi magumu ya kutaka mpaka kujiua. Zaidi kilichomshangaza mama huyo ni aina ya mwanaume ambaye binti yake alikuwa amevutiwa naye. Huduma zilikuwa zinaendelea tu hapa hospitali. Baadaye sasa Fatuma alifanikiwa kuzinduka. Alipoweza kufungua kinywa chake, kitu cha kwanza kabisa kutamka lilikuwa ni jina la kijana wetu Bosco, na tena alikuwa anataja mara tatu mfululizo. Hiyo ilikuwa ni ishara tosha nyingine kwamba binti huyo alikuwa amezama kweli kweli kwa mpiga debe kuliko hata kawaida. Mara baada ya kupita siku 5, hali yake Fatuma ilikuwa tayari imeimarika. Alikuwa na hamu kweli kweli ya kutaka kumuona Bosco, lakini hakushindwa kabisa kuziweka hisia zake hadharani kwa wazazi wake. Alikwenda mbali zaidi na kusema kwamba atajiua moja kwa moja kama tu atajua kuna baya limetendwa kwa Bosco. Tuhuma hiyo ilimlenga Hajrati ambaye naye pia alisema kwamba hahusiki na kitu chochote kile. Sokomoko hili ambalo lilikuwa limetokea kwa binti yake likamfanya mzee Hashim kumwachia Bosco, ingawa alimpatia onyo kali ya kuendelea kumfuatilia binti yake. Zaidi akamtishia kumuua kama sio kumtia ulemavu wowote wale wa kudumu utakaomfanya ajute katika maisha yake yote. Kwa sasa Bosco naye alikubaliana naye kutoendelea kabisa na chochote kuhusu binti yake. Lakini siku moja jioni, wakati yupo kwenye kibarua chake kile kile cha kupiga debe, Fatuma alitokea na huku alikuwa na gari la kifahari kama kawaida. Ujio wake Fatuma ulimshtua kweli kweli bwana Bosco, na kwa kuwa alikuwa ameshapewa onyo kali la kuachana kabisa na binti huyo, lakini pia kutishiwa mpaka maisha yake, kwa hivyo hakuweza kabisa kushughulika naye, akajifanya kutokumjua kabisa binti huyo. Fatuma alikuwa anashangaa kweli kweli kuona kwamba Bosco leo alikuwa hana habari naye. Alikuwa anataka mkumbatie kwa mara nyingine tena, lakini bado Bosco akarudi nyuma, na huku alikuwa anadiriki kumtamkia maneno makali ya kutishia kumpiga, kitendo ambacho kilizua kizaazaa pale stendi. Karibu kila mtu aliyekuwepo mahali pale alikuwa anashangaa kweli kweli hili vanga la aina yake vile ambavyo lilikuwa limetokea. Lakini licha ya Bosco kumkwepa binti huyo, bado Fatuma hakutaka kushindwa, kwa sababu alijali hisia zake kuliko kitu kingine chochote kile. Hatimaye sasa machozi yalianza kumtoka, kinywa chake hakikuwa kizito kabisa kusema anampenda sana Bosco. Vile vile maneno yake bado yalikuwa sio kitu kwa kijana huyo mpiga debe ambaye alikuwa amepigwa vitisho vikali kweli kweli kama tu bado ataendelea kupendana na binti huyo. Ndipo sasa mara baada ya kuona kwamba ni kama amekuwa mgumu kabisa kuelewa, haraka haraka akarejea ndani ya gari lake ambalo alikuwa amekuja nalo, akafungua dashboard na kisha kuchoma bastora, akaielekeza kichwani mwake na kutishia kujiua. Watu wote waliokuwepo pale wakishuhudia tukio hilo la Bosco na binti wa kitajiri, mmoja baada ya mwingine alianza kusambaratika kuona kwamba ile silaha inaweza kumaliza mtu pale, alafu ikawa kesi na wao wakawa mashahidi. Wengi walikuwa wanaishia kuziona kwenye TV tu silaha kama hizo. Si watu hao tu, bali hata Bosco mwenyewe aliogopa kweli kweli, na wala hakutegemea kabisa kama Fatuma eti angeweza kufikia hatua kama hiyo. Moyo wangu ni kama umekufa ganzi kabisa Bosco. Naona ni bora kufa tu kuliko kuishi bila wewe. Alikuwa anazungumza pale Fatuma, na huku alikuwa anabubujikwa na machozi. Nahitaji kujua kama unanipenda ama unipendi Bosco. Akarudia tena kuzungumza vile kwa jazba kweli kweli.
Tafadhali sana Fatuma, naomba usifanye hicho kitu ambacho nataka kufanya. Mimi nakupenda sana, naomba usijiue tafadhali. Alikuwa anajibu vile Bosco, na huku alikuwa anamsogelea polepole, ili hali alikuwa anatetemeka katika mwili wake mzima. Alipomfikia alimkumbatia, ikiwa muda huo huo Fatuma akaishusha chini bastola yake. Hatimaye sasa wawili hawa waliingia ndani ya gari na kisha wakaondoka upesi mahali hapo, na huko nyuma walikuwa naacha minong'ono mingi kweli kweli kutoka kwa walimwengu, na kila mtu alikuwa anazungumza jambo lake tu. Wakiwa ndani ya gari, kijana wetu Bosco akamweleza kila kitu ambacho kilitokea pindi alipotekwa na wale watu waliomteka siku ile. Bosco alikwenda mbali zaidi na kumsimulia onyo kali ambalo alipewa na babake binti huyo. Fatuma kusema kweli kabisa alisikitika mno, na mwisho wa siku alimwambia jambo ambalo lilimwacha mdomo wazi Bosco. Jambo hilo ambalo Fatuma alizungumza ni kwamba wao watoroke kuelekea mbali kabisa na jiji hili ili kusudi waweze kufurahia penzi lao kwa usalama zaidi. Unafikiri kwamba tunaenda kuishi wapi? Bosco alikuwa anauliza vile swali. Twende hata kijijini kwenu ambako umezaliwa wewe tukaishi huko. Kuhusu mazingira ondoa shaka kabisa. Mimi nitavumilia kila hali ili mradi niwe na wewe tu, furaha ya moyo wangu. Alikuwa anajibu vile Fatuma. Safari hiyo alikuwa anaelekea katika mtaa ambao ndio alikuwa anaishi Bosco. Wapenzi hawa wawili waliona kwamba hilo ndilo lilikuwa ni suluhisho pekee. Kwa sasa siku ambayo ilikuwa inafuata walikutana kwa mara nyingine tena. Binti huyu alitoka nyumbani kwa kutoroka. Zaidi alitumia gari la baba yake kutoroka. Alipofika walipokubaliana kukutana, walianza safari tena kwa kasi ya ajabu, na huko nyuma alikuwa ameacha ujumbe wa barua kitandani kwake. Safari ilikuwa ni ndefu kweli kweli. Ilichukua takribani masaa 12 kufika Songea mjini. Hata hivyo hawakuishia hapo, waliendelea na safari kwenda mbele zaidi. Na sasa walikuwa nakifuata kijiji ambacho kilikuwa kinaitwa Lundu, kijiji ambacho ndicho ambacho amezaliwa kijana wetu Bosco. Wakiwa katika msitu ambao walikuwa na miti mirefu, ghafla mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali ilianza kunyesha. Mbali na upepo huu mkali wa ajabu, vile vile ngurumo kubwa zilikuwa zinapaza sauti zao. Wapenzi hawa wawili hawakujali kabisa kitu, wao walikuwa wanaendelea tu na safari yao. Lakini wakati safari inaendelea mbele zaidi, walikuta kulikuwa na maiti nne zilikuwa zimetelekezwa barabarani. Maiti hizo hazikuwa na vichwa ambavyo vingeweza kuonyesha sura zao. Mungu wangu! Fatuma alikuwa amepatwa na mshangao na huku alikuwa anakanyaga breki ya gari. Alishtuka kweli kweli kuona balaa hilo kuwa ikotokea katika maisha yake. Na hii ni maana yake nini sasa Bosco? Alikuwa anauliza vile swali Fatuma kwa mashaka. Kusema kweli kabisa hata mimi sifahamu. Haya ni mauaji ya kikatili sana kuwahi kutokea. Tafadhali sana zima kwanza taa za gari na itakuwa ni salama sana kwetu. Alikuwa anajibu vile Bosco, na huku naye alikuwa ni mwingi wa hofu kuhusu zile maiti ambazo zilikuwa zimetapakaa pale barabarani. Walitulia kwa muda wa dakika kama 30. Mwisho wa siku Bosco alimwambia Fatuma awashe gari na kuendelea na safari. Ajabu ni kwamba alipowasha taa za gari kwa mara nyingine tena, zile maiti mbele yao hazikuwepo safari hii. Kile ambacho kilikuwa kimetokea ilikuwa ni kama igizo kwa Fatuma. Aliogopa kweli kweli na kuhofia safari yao kwa sababu mauzauza yalikuwa yametishia nafsi yake. Na sio yeye tu, bali hata kwa kijana wetu Bosco naye alikuwa anaogopa kweli kweli. Lakini sasa ilibidi ajikaze kisabuni sanjari na kumtoa hofu mpenzi wake ambaye kwa muda huo alikuwa anatokwa na jasho jingi kwa hofu kubwa ambayo alikuwa nayo. Mapigo moyoni mwake nayo yalikuwa yanamwenda mbio kweli kweli kama mshale wa sambovu. Akajikuta alikuwa anaegesha gari kwa uoga akiwa anahofia kusonga mbele. Hivyo hivyo Bosco aliendelea kumtoa wasiwasi, alimpatia maneno ya faraja yaliyojaa upendo ndani yake, na huku akiwa anamsisitiza kwamba akumbuke dhumuni ambalo lilimpelekea wao kuchukua maamuzi hayo ya kutoroka. Ilikuwa ni kutaka kwenda kufurahia penzi lao bila kuwa na songo mbingo yoyote ile. Wakati safari yao ikizidi kuendelea, mara ghafla mvua kubwa iliyokuwa imeambatana na upepo mkali ikaanza kunyesha. Mbali na upepo huu ambao ulikuwa unavuma kwa hasira na ghadhabu kali, lakini pia radi sambamba na gurumo kubwa zilikuwa zinapaza sauti. Hali hiyo ilimfanya Fatuma kushindwa kabisa kuona mbele vizuri kabisa. Ile hofu ambayo alikuwa nayo mwanzo ikarejea tena. Simamisha gari kwanza tupumzike. Kesho asubuhi ikifika tutaendelea na safari.
Ondoa wasiwasi kabisa mpenzi, sawa? Hii hali ni kawaida kabisa kwa mazingira ya huku, hususan kwenye misitu kama hii. Hapa tulipofika na nyumbani sio mbali sana. Bosco alikuwa anazungumza bila kumwelekezea Fatuma. Mara baada kuona hali ya hewa imekuwa tete, akaona ni bora wasimamishe gari wapumzike, na kesho yake asubuhi pakipambazuka basi waendelee na safari yao. Safari ambayo ilikuwa imeonyesha wazi kabisa kwamba ilikuwa na changamoto nyingi, mauzauza mengi na kila aina ya vibweka ambavyo vilimfanya Fatuma kuingiwa na uoga. Tukirejea sasa upande wa pili huku Dar es Salaam Tanzania, Mzee Hashimu mara baada ya kurejea nyumbani kutokea kazini kwake alistaajabu kweli kweli kukuta simanzi ilikuwa imetawala nyumbani kwake. Alishindwa kabisa kuelewa ni kitu gani hasa ambacho kilikuwa kinaendelea hapa nyumbani. Zaidi alizama chumbani kwake kwanza, wala hakutaka kuuliza swali lolote juu ya simanzi ile. Muda mfupi baadaye mke wake alimfuata kule kule chumbani. Hata hivyo naye hakusema chochote, na huku alikuwa anabubujikwa na machozi akamkabidhi mumewe karatasi ambayo alikuwa ameikuta chumbani kwa binti yao Fatuma. Mzee Hashim alishtuka kweli kweli. Kwa wasiwasi akaipokea ile karatasi na kisha kuikunjua. Aliitazama sanjari na kuyasoma maandishi ambayo yalikuwa yameandikwa kwenye hiyo karatasi. Mara baada ya kumaliza kusoma sasa maandishi yale, alilaani mno uamuzi ambao alikuwa amechukua binti yake Fatuma. Aliichana karatasi kwa hasira sana na kisha alitoka ndani ya upesi na kwenda kwa mlinzi wake mfunga na mfungo wa geti ambaye huyu jina lake alikuwa anaitwa Samora. Umeshiriki na wewe kwa hiki ambacho umekifanya Samora, sio bure kabisa. Kwa jaziba ya hali ya juu kabisa mzee Hashim alikuwa na mtumo mlinzi huyu, na huku alikuwa amemkunja shati upande wa shingo. Alikuwa na mtumo kwamba naye alikuwa amehusika kwa binti yake Fatuma kutoroka. Kuhusika kwa namna gani tena bosi wangu, mbona nakuwa sielewi? Kwa mashaka makubwa mlinzi huyu ambaye anaitwa Samora alikuwa anauliza pale swali, lakini mzee Hashim tayari alikuwa ameshafukwa. Alichokifanya alikuwa ni kumpiga makofi na huku alikuwa anaendelea kumuuliza wapi alikoelekea binti yake Fatuma. Samora alikataa kabisa kwamba hahusika na njama yoyote juu ya kutoroka kwa Fatuma, swala ambalo mzee Hashim hakuweza kabisa kukubaliana nalo, kwa sababu kwa vyovyote vile alikuwa anajua kwamba atakuwa alimfungulia geti wakati Fatuma alikuwa anaondoka na gari. Niseme kitu gani ili kusudi upate kuelewa bosi wangu? Mimi sihusiki na chochote kile, utaniua bure tu bosi. Hata mimi nilikuta geti liko wazi tu, gari moja halikuwepo basi. Huo ndio kweli bosi, naomba niamini mimi sihusiki kabisa na kutoroka kwa Fatuma. Alikuwa anaendelea kujitetea vile Samora. Ndipo sasa mzee Hashim alimwachia, ingawa katika moyo wake bado alikuwa na hasira kali kweli kweli. Sasa alikuwa anamtamani vibaya mno Bosco kwa sababu alijua fika kijana huyo ndio chanzo cha hayo yote, binti yake kuharibika. Hapana, mimi siwezi kabisa kukubali. Nasema kwamba siwezi kabisa kukubali na niko tayari kutumia gharama zozote kumtafuta binti yangu popote alipo katika dunia hii. Mwisho wa siku mzee Hashim akajiwekea nadhiri kama hiyo. Alafu akazipiga hatua kurejea ndani. Wakati huo alikuwa anatembea na huku alikuwa anazungumza mwenyewe kwa hasira. Alipofika chumbani kwake alichukua ufunguo wa gari na kisha kutoka ndani. Mke wake alimuuliza kwa sauti ambayo ilikuwa imeambatana na kilio, ni wapi sasa unakoelekea mume wangu? Na kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi, lakini pia nakwenda kusambaza taarifa kwa vijana mbalimbali ili kusudi wanisaidie kumtafuta binti yangu. Siwezi kabisa kukubali kinyago nilichokichonga mwenyewe leo kinishinde. Haiwezekani kabisa. Alikuwa anajibu vile mzee Hashim na kisha kuzama ndani ya gari lake tayari kwa ajili ya kuelekea polisi kutoa taarifa juu ya upotevu wa binti yake Fatuma. Vile vile alikuwa na nia ya kuwapatia kazi vijana kadhaa wa kadha ili kusudi wafanye kazi ya kumtafuta Fatuma binti yake kipenzi ambayo alikuwa amezama katika penzi la kijana masikini aitwaye Bosco, mpaka kuchukua maamuzi ya kutoroka kabisa, wakidhani kwamba wakiwa huko ndio wataweza kufurahia penzi lao tofauti na kuendelea kuwepo hapa Dar es Salaam. Usiku kucha wa siku ya leo familia yote haikulala kabisa usingizi. Kila mmoja alikuwa anamwaza Fatuma tu basi. Wote walikuwa wamejawa na hofu kubwa kweli kweli kwamba Fatuma yuko na hali gani huko aliko. Mke wake na mzee Hashim alikuwa analia sana usiku wote. Tumbo lake la uzazi lilikuwa limembana hasa, akiamini kwamba hataweza tena kumwona binti yake mrembo. Na sio yeye tu, hata Hajrati pia naye alikuwa analia kwa uchungu kweli kweli kuona kwamba mdogo wake alikuwa ametoroka.
Alikuwa anahisi kuona upweke karibu yake sasa. Akajikuta alikuwa anajutia kuchukua maamuzi ya kuingilia penzi ambalo halikuwa linamhusu kabisa. Zaidi alipompigia simu Jeff ili kusudi kumpatia taarifa kama hizo kwamba Fatuma alikuwa ametoroka. Ajabu ni kwamba simu yake ilikuwa inaita bila hata kupokelewa. Hata baadaye alipopokea alimjibu majibu mabovu ambayo yalimwacha kinywa wazi kabisa Ajarat na kumfanya azidi kujuta ndani ya nafsi yake zaidi. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku mpya kabisa. Siku hii ya leo alfajiri na mapema kabisa, wapenzi wale wawili waliamka na kisha kuendelea na safari kule misituni. Ikawa sasa safari ya tabu upande wao. Yote ni kutokana na mvua kubwa ambayo ilikuwa imenyesha na kuharibu mara mbili zaidi barabara ambayo ilikuwa na kwenda huko kijijini Lundu. Japo kwa tabu alisonga, lakini katikati ya safari yao balaa jingine likazuka. Gurudumu la gari upande wa kulia wa nyuma likapata pancha, na sio hivyo tu, bali mahali hapo kamwe gari haliwezi kabisa kusogea mbele kutokana na msitu mkubwa ambao huu haukuwa na upenyo kabisa wa kupita kitu kikubwa kama gari. Kwa hapa tutafanyaje sasa? Kwa jazba alikuwa anauliza pale swali Fatuma. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa ameghadhabika haswa. Mambo haya ambayo alikuwa amekumbana nayo yalikuwa yamemchosha haswa na kumchukiza, kwa sababu ni mtu ambaye amekulia kwenye raha tu, hajazoea bugu za zozote zile kama hizi. Hapa hakuna namna yote ile, lazima tushuke tuanze kutembea tu, alikuwa anajibu vile Bosco sambamba na kufungua mlango. Yaani ina maana kwamba tufiki tu muda wote, mimi nimechoka bwana, alikuwa anauliza pale Fatuma. Wakati huo naye alikuwa anashuka kwenye gari. Kwa huba Bosco alimsogelea mpenzi wake, alimkumbatia na kisha kumbusu na kisha alimwambia kwamba sio mbali, ni mwendo wa dakika 15 atakuwa ameshafika. Na kabla wapenzi hawa hawajatoka kwenye kumbatio hilo, ghafla kwa mbali wakasikia sauti za watu walikuwa wanaimba nyimbo za asili. Hapo sasa Bosco alitoka kwenye kifua cha binti huyo na kisha kutazama huko na kule. Hofu ilianza kumjia. Alikuwa anahisi balaa lipo karibu yao. Upesi alimshika mkono mpenzi wake na kisha walitimua mbio, wakalitelekeza kabisa gari la kifahari pale pale barabarani. Na punde wakati wanaondoka, watu wale ambao walikuwa wanaimba nyimbo za asilia walifika mahali pale ambapo walikuta gari. Walikuwa ni wanaume sita. Mkononi walikuwa wameshikilia silaha za jadi ambazo ni mishale pamoja na mapanga. Walikuwa wamevaa nguo za kiasilia kabisa. Bukta zao zilikuwa ni za ngozi ya mnyama chui. Vifua vilikuwa wazi ambavyo walikuwa wamevichora nembo mbalimbali za ajabu ajabu. Basi watu wale walishtuka kweli kweli kuliona gari sehemu kama hiyo. Wote kwa pamoja wakalizunguka kwa mashaka mara kadhaa. Waliinama chini kuchungulia kama kuna mtu yoyote ambaye alikuwa amejificha huko chini ya gari. Mnajua kama tayari kuna kosa limefanyika, sio? Kuna mpuzi ameshakanyaga ardhi ya Gato. Sisi kama walinzi tuliopewa jukumu hili la kulinda kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote mwingine atakayeingia, basi natubidi tujumuike pamoja kwa udi na uvumba huyu mtu apatikane. Adhabu yake ni kifo. Aliyekuwa ni kiongozi wa msafara huo alikuwa anazungumza bila kwa hasira kweli kweli. Wale watu walisambaa haraka sana kumtafuta huyo mtu ambaye alikuwa ameingia kwenye ardhi hii ya Gato. Mara baada wote kusambaratika sasa, ghafla mkuu aliona nyayo ambazo alikuwa amepita watu. Zaidi aligundua kwamba zile nyayo zilikuwa ni za watu wawili na sio mtu mmoja. Upesi upesi alizifuata akiamini kwamba wale watu ndio walikuwa wamekimbilia huko. Hatimaye sasa alipata kuwaona kwa mbali. Alipiga mruzi kama ishara tosha ya kuwafanya wale wengine waliosambaa kurejea pale ambapo alikuwepo mkuu wa msafara huo. Walipomfikia akawaonyesha nyayo kwanza. Wote walikodoa macho yao ardhini, na kisha muda mfupi mkuu huyo alionyesha kidole chake kule ambako alikuwepo Bosco pamoja na Fatuma, ambao hawa walikuwa wanaonyesha juhudi za kuendelea kutimua mbio. Nendeni mkawamalize haraka iwezekanavyo, alizungumza pale kiongozi huyu wa kundi sanjari na kutema mate kando yake. Yalikuwa ni mate machafu kana kwamba alikuwa ametafuna udongo mwekundu. Uso wa mwanaume huyo ulikuwa umejawa na usoni mwanaume huyo alikuwa amejawa na chali tu kila sehemu, kitu ndo ambacho kilimfanya kutisha kwa macho ya kawaida. Kwa kasi ya ajabu wale watu walitimua mbio kuwafuata Bosco pamoja na mpenzi wake Fatuma. Kwa mara kadhaa walidiriki kurusha mishale yao na mikuki pia, na punde mkuki mmoja walitua kando ya Fatuma. Binti huyo kusema kweli kabisa alishtuka na kuanguka chini kwa uoga.
Ni wazi kabisa kwamba haya mambo alikuwa anayatazama kwenye movie tu akiwa nyumbani kwake chini ya kiyoyozi. Hapo ndipo sasa Bosco alipogeukia nyuma, akawaona waliorusha mkuki ule. Aliogopa kweli kweli Bosco. Haraka haraka alimshika mkono Fatuma na kisha kumnyanyua ili kusudi waendelee kukimbia na safari yao, kwa sababu alijua kabisa kwamba hawa watu walikuwa ni wauaji wa misituni. Lakini Fatuma kwa bahati mbaya alikataa kusimama. Alikuwa anasema kwamba amechoka na hawezi kabisa kuendelea na safari kuanzia hapo. Bosco alipagawa mara baada ya kusikia maneno hayo. Alikuwa anajua fika kabisa kwamba wale watu watakapowafikia basi watauliwa. Wazo la haraka likamjia pale pale bwana Bosco. Aliona ni bora kumbeba begani Fatuma na kisha waendelee tu na safari. Ni kweli kabisa alifanya hivyo. Alithibitisha wanaume wake kwa kumbeba binti huyo na kisha wakaendelea tu na safari. Mbele zaidi walikutana na mto. Kwenye mto huo kulikuwa na mti mkubwa ulioanguka mpaka ng'ambo ya pili. Bosco hakuogopa kabisa, licha kwamba hakuwa anajua kabisa ule mto ulikuwa na kina kirefu namna gani na atajitetea vipi kama tu atatumbukia humo. Mbaya zaidi, ule mto ulikuwa umefurika maji mengi kutokana na mvua kubwa ambayo ilikuwa imenyesha usiku wa jana. Sasa hapo kilikuwa na kizaza. Fumba macho sawa, usifumbue mpaka nikwambie. Kwa sauti ya chini bwana Bosco alikuwa anamwambia vile Fatuma. Ni kweli kabisa Fatuma alifanya kama hivyo, lakini binti huyu alikuwa anahisi uoga mkubwa. Na sasa alifanya kama hivyo ambavyo alikuwa ameambiwa. Lakini wakati yupo katikati ya ule mti ambao ni daraja la kuvukia ng'ambo ya pili ya mto, ghafla wale wanaume waliokuwa na wafukuzi walifika. Mmoja alikamata vyema upinde wake na kisha alifyatua mshale ambao huu ulikwenda kumchoma mguuni bwana Bosco. Alikosa kabisa nguvu ya kujitetea. Wapenzi hawa ambao walikuwa na ndoto nyingi katika mapenzi yao wakawa sasa wametumbukia kwenye mto huu ambao sio rahisi kabisa kupona. Kitendo cha Bosco pamoja na Fatuma kutumbukia kwenye ule mto kiliwafurahisha kweli kweli wale watu. Waligongeana mikono kwa tabasamu bashasha, kwa sababu waliamini kabisa kwamba huo ndio ulikuwa ni mwisho wao watu wale ambao hawakujua kabisa ni wapi ambako walikuwa wametokea. Kina cha huu mto kilikuwa ni kirefu mno, lakini pia ulikuwa ni mto uliogubikwa na maporomoko mbalimbali sanjali na mamba wengi na nyoka wakali. Kwa hivyo vitu kama hivyo viliweza kuwapatia imani kubwa watu pori hawa kuamini kabisa kwamba isingekuwa ni rahisi kabisa kwa Bosco pamoja na Fatuma kupona. Sasa wakarejea kule kwenye gari la wapenzi wale, ambapo walipolifikia walizama ndani na kuangalia nini ambacho kimo ndani ya gari hilo. Cha zaidi walikuta kulikuwa na begi ambalo lilikuwa na nguo pamoja na vyakula visivyochacha ambavyo walikuwa wametoka navyo mjini. Hata hivyo hawakutambua kabisa kilikuwa ni chakula cha aina gani, kwa sababu vilikuwa ni vyakula vigeni kabisa kwenye macho yao. Sio vyakula tu, bali hata nguo nazo walikuwa wanazishangaa, kwa sababu wao katika maisha yao walikuwa hawajawahi kabisa hata mara moja kuona mtu amevaa nguo za aina kama ile. Wao walikuwa wamezoea kuvaa tu ngozi za wanyama mwitu, hasa chui. Vile vile upande wa chakula walipenda kula asali mbichi sanjali na matunda, bila kusahau nyama choma tu za msituni. Na kwa kuwa hawakuwa na jipya, basi wale watu waliamua kuondoka zao tu kuendelea na shughuli zao nyingine za kulinda msitu huo ambao walikuwa wameuteka na kuweka makazi binafsi chini ya chifu ama mfalme wao ambaye huyu alikuwa anaitwa Gato. Na kundi hili la Gato lilikuwa linajiita mbwa mwitu. Lilikuwa ni kundi la watu wachache ambalo liko miaka kwa miaka. Hawajui kabisa dunia inakwenda vipi. Hawatambui kabisa kama kuna maisha mengine zaidi ya hayo ambayo wao walikuwa naishi. Gato ni chifu katili mno katika himaya hii. Mara nyingi huwa anapenda kusimamia msimamo wake ambao anajiwekea. Aliamua kuvunja vijiji mbalimbali na kisha kuteua kijiji kimoja ikawa ndio ngome yake na kuwataka watu wote wafuate matakwa yake ndani ya ngome hiyo. Lakini pia alikwenda mbali zaidi na kuweka utaratibu wa mavazi, kwa sababu wakati anafanya utekaji huo alikuta bado vijiji walikuwa wanatumia mavazi ya kisasa ambayo yeye hajawahi kabisa hata mara moja kuyashuhudia. Kwa hivyo sasa aliwaambia wana vijiji hawa wavae mavazi sawa na yale ambayo walikuwa wanavaa wao. Wanawake nao walikuwa wanavaa hivyo hivyo pia kwa kuzisitiri tupu zao na vifua tu basi. Ilichukua muda mrefu kidogo kuyazoea maisha kama hayo ya utepe kutoka kwa Chifu Gato, lakini mwisho wa siku alizoea vizuri. Ndipo sasa chifu alipoamua kuimarisha ulinzi wa himaya yake kwa dhumuni la kuhakikisha hakuna atakayekimbia wala hakuna mtu yeyote mwingine wa kigeni ambaye atapenya na kuingia kwenye ngome yao.
Lakini pia Chifu Gato aliwaua wale wote waliokuwa wanakiuka matakwa yake. Walihakikisha kila ambaye atakayeingia anakufa. Lakini kitu pekee ambacho kilikuwa kinawashangaza askari wale waliopewa jukumu la kulinda ngome ilikuwa ni kupotea kwa maiti katika mazingira tatanishi. Lundu ndicho kijiji pekee kati ya vijiji sita ambacho kiliteuliwa na Chifu Gato katika msitu wa Burungu. Lundu ndicho kijiji pekee kati ya vijiji sita ambacho hiki kiliteuliwa na Chifu Gato katika misitu ya Balungu. Ni misitu ambayo ina vitu na mandhari asili vyenye kuvutia. Kuna udongo wenye rutuba nzuri, kuna mto pamoja na bwawa ambalo hili linatokana na chemchemi yenye maji baridi. Na kikubwa haswa ni msitu ambao unajulikana na taifa zima la Tanzania. Na kutokana na ukubwa wa msitu huo pamoja na wanyama wakali ndani yake, serikali ilitaka kuweka hifadhi kuu ya taifa, lakini mchakato huo ukafa kwa nyakati tofauti tofauti. Msitu huo ukaendelea kusalia hivyo hivyo tu. Wanavijiji waliendelea tu kuweka makazi yao kufurahia ardhi hiyo yenye rutuba, na huku walikuwa makini dhidi ya wanyama wakali. Lakini ujio wa adui yao mkubwa Chifu Gato unapelekea wanavijiji hao kuishi katika mateso makubwa. Walikuwa wanatamani siku moja itokee mtetezi ambaye ataweza kusimama na kuwatetea bila kuwa na uoga. Lakini sasa hakukuwepo na huyo mtetezi. Siku hii ya leo hali ya hewa ilikuwa ya mawingu. Yote ni kufuatia mvua kubwa ambayo ilikuwa imenyesha jana usiku. Iliweza kupelekea anga kuendelea kugubikwa na hali ya hewa nzito. Karibu kijiji chote cha Lundu kilikuwa kimepua kwa ukungu wa aina yake. Kulikuwa na mzee mmoja ambaye huyu alikuwa anaitwa Kapinga. Mzee huyu ni mmoja kati ya watu ambaye anakemea kweli kweli na kulaani uwepo wa utawala huu wa Gato. Yuko mwenyewe tu, familia yake pamoja na mtoto wake walishafariki kwa nyakati tofauti tofauti. Mke wake alikufa kwa kuuliwa na askari wa Mfalme Gato, lakini pia hata mwanaye binti Kigoli alikufa kikatili kweli kweli kwa kubakwa na askari hao hao wa Mfalme Gato. Ni nani shujaa ambaye atakuja kutukomboa? Asubuhi hii ya siku ya leo, mzee huyu Kapinga alikuwa kitandani anajiuliza tu swali kama hili ambalo kimsingi lilikuwa linautesa kweli kweli moyo wake. Siku hiyo aliamka akiwa na mawazo tele kichwani. Ukweli wa mambo, alikuwa anakumbuka familia yake, mke na binti yake. Lakini wakati mzee Kapinga yupo katika hiyo hali ya huzuni na mawazo, ghafla akasikia kishindo kwenye juu ya paa la nyumba yake. Upesi upesi alifuta machozi machoni na kisha alinyanyuka pale kitandani. Alitoka nje na kisha kumkuta ndege wake ambaye huyu huwa anamfuga. Aliacha tabasamu bandia mzee huyo na kisha akarejea ndani kuchukua chakula maalum ambacho huwa anampatia ndege huyo kila asubuhi na jioni. Lakini cha ajabu ni kwamba siku hii ya leo ndege huyu hakula kile chakula. Lilikuwa ni jambo tata ambalo lilimshtua kweli kweli hata mzee Kapinga. Sasa alikuwa anahitaji kujua ni kitu gani ambacho kimempata mpaka ndege huyo awe katika hali kama hiyo. Mara baada ya kumsogelea alikusudia amkamate. Yule ndege akaruka hatua kadhaa mbele yake. Mzee huyu aliendelea tu kumfuata huyo ndege bila kujua alikuwa na maana gani kufanya kama hivyo siku ya leo. Mwishowe wazo la haraka likamjia kichwani, akiamini kabisa kwamba yamkini siku hiyo huyo ndege alikuwa ameamua wacheze tu pamoja. Kwa hivyo sasa aliendelea kufanya kile ambacho alikuwa anataka kifanyike. Hatimaye walifika kando ya mto. Ndege huyo akaruka mpaka kwenye mti mkubwa ambao walikuwa wameanguka kando ya mto ule. Hapo sasa mzee Kapinga alipata kumwona mtu alikuwa amekwama katika eneo hilo. Alishtuka kweli kweli mzee huyo. Sasa akaelewa vizuri kabisa maana halisi ya ndege huyo kumfanya kama vile siku ya leo. Haraka haraka alisogea mahali pale ambapo aliweza kumkuta binti mrembo alikuwa amekwama hata asijiweze. Muonekano wake binti huyo ulitosha kabisa kumfanya mzee Kapinga kuamini kwamba huyo sio mtu wa ardhi ya Chifu Gato. Alikuwa ni mgeni kabisa katika maeneo hayo. Hata sijui atakuwa amekufa ama bado yuko hai. Alikuwa anajiuliza vile swali mzee huyo wakati huo alikuwa anamkaribia. Alipomfikia aligundua kwamba alikuwa ni mzima kabisa. Hapo ndipo sasa roho ya imani ilipomwingia. Alitamani kumsaidia, lakini sasa akawaza itakuwa vipi pindi Chifu Gato atakapogundua uwepo wa mwanamke huyo katika himaya yake, ili hali alikuwa hataki kabisa binadamu mwingine yeyote aingie katika ardhi hiyo. Lakini pia mzee Kapinga alikuwa anawaza ni vipi atakapoondoka na kumwacha mahali hapo mtu ambaye yuko hai.
Yaani kwamba amemwona mtu amekwama hapo mtoni yuko hai alafu ashindwe kumsaidia? Atakuwa na roho ya mnyama kiasi gani mzee huyo? Mwisho wa siku aliamua kujitoa muhanga. Akamnyanyua na kisha kumbeba moja kwa moja mpaka nyumbani kwa siri kubwa. Na kisha alitoka ndani na kwenda nje kuendelea tu kumpatia chakula ndege wake, na huku alikuwa na tabasamu kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Alipomaliza kumpatia ndege chakula, akarejea ndani haraka kumpatia tiba binti huyo ambaye alimkuta katika mazingira ya kutatanisha. Mzee huyo alitumia mitishamba kumtibu huyo binti. Ilipofika jioni, hatimaye binti akayafumbua macho yake. Hapo sasa walikutana uso kwa uso na mzee Kapinga, na sio mwingine. Huyo alikuwa ni binti wale wa kitajiri wa kuitwa Fatuma, binti ambaye aliweza kumshawishi kijana Bosco atoroke kule Dar es Salaam ili kusudi waje kuyafurahia mapenzi mbali kabisa na wazazi wake ambao kila uchwao walikuwa wanamletea songo mbingo. Mzee Kapinga aliacha tabasamu murwa kabisa mara baada ya kuona binti alikuwa amefumbua macho yake. Kwa sasa aliendelea tu kumpatia dawa za matibabu zaidi, na kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele ndivyo hali ya Fatuma ilikuwa inazidi kuimarika zaidi. Mwisho wa siku alipata fahamu zake vizuri, na ulikuwa na usiku wa manane. Akawa anajiuliza sasa hapa alikuwa wapi? Kitanda ambacho alikuwa amelalia, mwanga wa kiota cha moto ambao ulikuwa unawaka, vyote vilimfanya awe roho juu juu kushindwa kabisa kuelewa yuko sehemu gani hapa. Zaidi zaidi alikumbuka kwamba alikuwa na mpenzi wake wa kuitwa Bosco. Kumbukumbu hiyo ilimfanya Fatuma kupaza sauti kuita jina la Bosco. Alimuita sana Bosco Fatuma, na kwa alikuwa anaangua kilio usiku ule. Na sauti hiyo ya Fatuma akimuita Bosco, mzee Kapinga aliweza kusikia vizuri akiwa chumba cha pili ambako alikuwa amelala. Aliketi kwanza ili kusudi kusikiliza sauti hiyo kwa makini. Muda mfupi mbele akaamini kabisa kwamba sauti hiyo ilikuwa inatoka chumba cha pili ambako ndiko alikuwa amemlaza mgeni wake. Na zaidi kilichokuwa kinamshangaza mzee Kapinga ilikuwa ni kusikia jina la Bosco, kwa sababu jina hilo mara ya mwisho kulisikia ilikuwa ni miaka takriban 7 iliyopita. Na tena mwenye jina hilo anakumbuka vizuri kabisa kwamba alikufa kwa kupigwa na radi. Msiba wake uligusa kila mwanakijiji hapa, kwa sababu Bosco alikufa akiwa kijana mdogo bado. Jina hilo la Bosco liliendelea tu kuzunguka ndani ya kichwa chake mzee Kapinga. Alikuwa anakumbuka mengi mara baada ya kusikia jina hilo. Lakini kumbe wakati anaendelea tu kukumbuka mambo mbalimbali juu ya aliyekuwa kijana mdogo wa kuitwa Bosco, enzi za uhai wake na hata kifo chake ambacho alikufa kwa kupigwa vibaya na radi. Na kumbe huko nje mmoja kati ya askari wa Chifu Gatu alikuwa amefika nyuma ya nyumba hiyo. Askari huyu alikuwa ametoka kuwinda saa hizi za usiku. Kwa hivyo wakati anarejea mawindoni kwa mbali akasikia sauti ambayo ilikuwa ni ngeni kabisa masikioni mwake. Sauti hiyo iliyokuwa na rafudhi ya aina yake iliweza kumstua mlinzi huyo na kumfanya isogelee nyumba ya mzee Kapinga ili kusudi apate kuisikiliza vizuri. Hatimaye sasa alikuwa ameshaijua sauti hiyo. Hatimaye sasa alikuwa ameshalijua jambo. Nalo lilikuwa ni kwamba tayari katika ardhi ya kijiji chao, ardhi ya Chifu Gato, kuna mgeni alikuwa ameingia kisirisiri, kwa sababu rafudhi ambayo alikuwa anaisikia ilitosha kabisa kumwaminisha kwamba huyo mtu sio mwenyeji kabisa wa kijiji hiki. Aliogopa kweli kweli alipoanza kwamba itakuwa vipi pindi chifu atakapojua swala hilo. Alikwenda mbali zaidi kufikiria upo uwezekano wa wao kupewa adhabu kali kweli kweli kama walinzi, lakini pia hata kupelekea umauti kwa uzembe mkubwa ambao walikuwa wameufanya kuruhusu mtu kuingia ndani ya ardhi. Wakati askari huyu akiwa anaendelea tu kufikiria jambo hilo, huku ndani bado Fatuma alikuwa anaendelea kumuita mpenzi wake Bosco, ambaye huyu alikuwa amepotezana naye pindi alipodondokea ndani ya ule mto uliokuwa na maji yenye kina kirefu. Ni mto ambao walikuwa umejaa maporomoko makubwa makubwa pia. Fatuma yeye alinusurika, lakini Bosco bado haikujulikana kabisa ni wapi ambako alikuwa amepotelea, na haikujulikana kabisa kwamba alikuwa amekufa ama alikuwa bado yuko hai, na kama bado yuko hai alikuwa wapi mpaka sasa. Mara baada ya kupita kwa muda mrefu na huku alikuwa anaangua kilio, mwisho wa siku sasa mzee Kapinga aliingiwa na hofu katika moyo wake. Alikuwa anahisi kuzuka jambo ambalo linaweza kuyagharimu maisha yao kwa ujumla. Alikuwa anaweza kupoteza maisha pindi taarifa ya kuishi na mgeni itakapomfikia Chifu Gato, mwanaume katili ambaye hakuwa na hata lepe la huruma ndani yake. Kwa sasa mzee huyu alitoka chumbani kwake haraka haraka na kisha akazipiga hatua kuingia chumba cha pili ambapo alimkuta Fatuma alikuwa anaendelea kulia Na huku alikuwa anamtaja Bosco wake tu. Alikwenda mbali zaidi na kuhoji ataishi vipi bila uwepo wake Bosco. Naomba nikusihi tu binti yangu, nyamaza, acha kulia, kwa sababu unaweza kusababisha matatizo makubwa sana. Mzee Kapinga alikuwa anazungumza bila kumwambia Fatuma kwa sauti ya chini chini. Mimi namtaka tu Bosco wangu, sitaki kingine chochote kile. Yuko wapi Bosco? Alikuwa anajibu vile Fatuma kwa sauti ya juu kabisa, na huku alikuwa anaongeza kilio maradufu. Muda huu sasa huko nje, yule askari ambaye alikuwa anasikilizia alitimua mbio kuelekea nyumbani kwa chifu kwa dhumuni la kuwapatia taarifa askari wenzake juu ya uwepo wa mtu yule ambaye alikuwa ni mgeni kabisa katika ardhi ya Chifu Gato. Lakini wakati yupo njiani akitimua mbio, ghafla wazo jingine likamjia mwanaume huyo. Kwa kipindi kirefu sana alikuwa anatamani sana cheo kikubwa ambacho ni kile cha kumlinda chifu, yaani kuwa naye kando popote pale ambapo alikuwa anaelekea. Kwa sasa taarifa hiyo nyeti alikuwa anahisi kabisa kwamba inaweza kumfanya chifu kumpatia kazi hiyo, na ndiyo ilikuwa ni ndoto yake pia. Na hili linaweza kuwa sahihi kabisa ile. Aliafiki wazo lake mlinzi huyo, na sasa alivunja safari yake ya kuelekea moja kwa moja kwa chifu. Badala yake akarejea kwenye lindo lake akitegemea kesho pakucha mapema, ndipo sasa akaeleze kinagaubaga kile ambacho alikuwa amekisikia kwenye nyumba ya mzee Kapinga. Asubuhi na mapema kabisa, kijiji hiki cha Lundu kilionekana kuwa shwari kabisa. Hakukuwa na hali yoyote ambayo ingepelekea kubainisha kwamba mvua ingenyesha kama siku mbili hivi nyuma. Chifu Gato anaamka kutoka usingizini na huku alikuwa na hema haraka haraka. Alikuwa mara tatu mfululizo sanjari na kumwita askari wake mkuu aingie ndani haraka sana iwezekanavyo. Askari huyo aliposikia wito wa Chifu Gato, alichomoa mkuki wake ambao alikuwa ameusimamisha na kisha aliingia ndani. Nimeota ndoto mbaya sana, na kila ndoto huwa zina maana yake. Abadan siwezi kabisa kupuuza hii ndoto. Hebu nenda kawaite wataalamu wa himaya yangu mara moja waje kunitafsiria hii ndoto. Alikuwa anazungumza pale Chifu Gato. Ilibidi tu atoe agizo hilo mara baada ya kuota ndoto mbaya usiku wa leo. Ndoto ambayo ilikuwa inamuonyesha kwamba yupo katikati ya msitu, alikuwa anakimbia kutetea uhai wake, na huko nyuma alikuwa anafuatwa na kiumbe cha ajabu ambaye huyu alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ni kiumbe wa kutisha. Lakini pia sio hivyo tu, mfululizo wa ndoto za ajabu ulikuwa unaendelea kulindima ndani ya kichwa chake. Ndoto ya pili ilikuwa ni juu ya kifo chake mwenyewe ambacho hiki aliota kwamba atakufa kwa kunyongwa na mtu ambaye hakufahamu kabisa sura yake wala alipotokea ilikuwa ni wapi. Wataalamu wawili wa kutafsiri ndoto za chifu waliitika wito, lakini kila mtu alikuwa na hofu kubwa kwelikweli katika moyo wake kuhusu wito wa chifu huyo katili. Walizama mpaka ndani kabisa katika nyumba ambayo chifu alikuwa anapenda kupumzika. Alikuwa amekalia kiti cha kichifu ambacho kilikuwa kimetengenezwa kwa ngozi adimu kabisa ya mnyama chui. Kando yake mmoja kati ya walinzi wake alikuwa anampepea. Chifu akasimulia namna vile ambavyo alikuwa ameota hiyo ndoto, na alikwenda mbali zaidi na kusema kwamba hizo ndoto zimemtesa mno, kitendo ambacho kimempelekea kukosa hata lepe la usingizi kwa usiku wote. Hivyo basi mara baada ya kusimulia kinagaubaga, na sasa alikuwa anahitaji wataalamu hawa waweze kuja na tafsiri juu ya hizo ndoto ambazo alikuwa ameziota ili kusudi apate kujua zilikuwa na maana gani. Wataalamu hawa kwanza kabisa kila mtu alishusha pumzi yake kwa nguvu, kwa sababu kusema ukweli kabisa hawakutarajia kama chifu angewaita kwa kazi kama hiyo. Upande wao walikuwa wanaona kwamba hiyo ilikuwa ni kazi ndogo sana, hasa kutafsiri ndoto. Kwa hivyo sasa walikubali kutekeleza maagizo haraka sana iwezekanavyo. Chifu aliwaruhusu waondoke, ingawa moyoni mwake alikuwa na jambo, nalo ilikuwa ni kuuawa endapo ataleta majibu tofauti, kwa sababu hakupenda kabisa ubabaishaji wote ule. Na miongoni mwa wataalamu hao alikuwepo pia mzee Kapinga. Sasa alitoka ndani ya nyumba ile ambayo alikuwa ameketi chifu, na kabla wazee hao hawajaondoka katika eneo hilo ambapo ndipo chifu alikuwepo, ghafla yule askari ambaye alitamani cheo kikubwa cha kuwa karibu na chifu aliwasili mahali hapo. Macho yake yalitazamana na macho ya mzee Kapinga. Kitendo hicho kilimfanya mzee Kapinga kuingiwa na wasiwasi mkubwa kweli kweli. Mbona ananitazama sana huyo mshenzi? Ama atakuwa ameshagundua kitu nini?
Alikuwa anajiuliza vile maswali mzee Kapinga. Hofu dhofu ile hali ilikuwa imeuvaga moyo wake kwa kasi ya ajabu. Alikuwa anamtilia mashaka askari huyo, lakini mwisho wa yote aligeuka na kisha kuendelea tu na safari yake. Lakini muda ule ule pia askari yule naye alitoa heshima kwa mlinzi ambaye alikuwepo mlangoni na kisha alizama ndani kutoa taarifa ambayo alihisi kabisa kwamba hiyo ndio inaweza kumpandisha cheo. Chifu, Mzee Kapinga, kuna mtu ambaye anaishi naye kimya kimya kinyume na utaratibu wa ardhi yetu ya Gato pale nyumbani kwake. Alikuwa anazungumza vile askari huyo kwa sauti ya chini ambayo hii ilikuwa imejaa unyenyekevu mkubwa. Ni nani huyo na anaishi wapi? Kwa maki kubwa kweli kweli chifu alikuwa anauliza swali. Aliyatoa macho yake kwa hasira sanjali na kunyanyuka kwenye kiti chake ambacho alikuwa amekalia. Taarifa hiyo ni wazi kabisa kwamba ilimshtua sana, na ilikuwa ni mwiko mtu kuingia katika himaya yake ama hata mtu kuondoka katika himaya hii pia. Kwa hivyo kitendo cha kuambiwa kwamba kuna mtu yuko Lundu kilifanya aghadhabike kwelikweli chifu. Upesi upesi alimuita mpiga mbiu ambaye huyu aliita watu wote mara moja. Upesi upesi alimuita mpiga mbiu naye akatia wito mara moja. Na alipofika alimwambia kwamba polisi ya mbiu maalum ambayo itawakusanya pamoja askari wake wote wa himaya hiyo ambayo iko chini ya Chifu Gato, mwanaume hatari kuliko, ambayo iko chini ya Chifu Gato. Mara baada ya mbiu hiyo kulia sasa, kila askari alishtuka na wote kwa pamoja walifika haraka sana pale. Muda mfupi mbele, chifu alitoka ndani ya nyumba ile ambayo alikuwa anapenda kupumzikia kila ambayo inaitwa leo, na kila mtu alikuwa anajiuliza juu ya wito huo wa chifu. Hakuna ambaye alikuwa anamjua, ingawa mioyo yao ilikuwa na hofu kubwa kweli kweli mara baada ya kuona uso wa Gato walikuwa wamefura na hasira kweli kweli. Mnacheza na simba, si ndio manake? Alikuwa anafoka vile Chifu Gato kwa hasira kali, na huku alikuwa anawatazama mmoja baada ya mwingine sanjali na kutembea kwa madaha akiwasogelea. Askari hao walinyamaza kimya tu. Yule jamaa ambaye alikuwa amekuja kutoa taarifa hiyo alikuwa anatetemeka na huku kijasho kilikuwa kinamtoka mwili mzima. Alikuwa anahisi kabisa kwamba tarajio lake limekwenda kombo, pamoja na kujilaumu kwamba inawezekana atakuwa amewaponza wenzake. Bado nahitaji majibu kutokea kwenu. Mnaanza kuvunja sheria na taratibu ambazo nilizoweka, si ndio manake? Chifu alikuwa anazidi kuuliza vile swali na huku alikuwa anatema mate chini. Mate yake yalikuwa ni machafu kabisa kana kwamba alikuwa amekula ugoro. Alipokwisha kuuliza swali hilo, akamvuta kwa nguvu mbele yake askari mmoja na kisha akaongeza kuzungumza. Mnajisahau sana, si ndio manake? Lazima niwakumbushe kwamba hiki ndicho ambacho nitakifanya pindi unapojitokeza uzembe kama huu. Wakati chifu anazungumza hayo na akitarajia kufanya unyama kwa mmoja kati ya askari wake, mara baada ya kupokea taarifa kwamba tayari kwenye himaya hiyo kuna mgeni alikuwa ameingia, alafu wao kama walinzi wapo tu. Huku upande wa pili mzee Kapinga, mzee ambaye ndiye alikuwa amemhifadhi Fatuma, mgeni ambaye ndiye alikuwa amezua songo mbingo katika askari wa Chifu Gato. Jambo la kwanza kabisa alimuita ndege wake kwa kupuliza mruzi. Ndege huyu alifika upesi hapo ambapo alikuwa ameitwa. Mwisho wa siku alitua kwenye bega lake la upande wa kulia. Haraka haraka mzee Kapinga alimkamata na kisha kumtoa kiganjani mwake. Alimtazama kwa hofu kubwa kweli kweli na kisha akazungumza. Kwa kipindi kirefu sana tumeishi wote, tangu nilipokuwa kwa dhidi ya ule moto mkali uliotambaa kwenye mti wenye kiota chako, na siku zote umekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Sasa nakutuma uende kwa Chifu Gato ukaangalie kuna kitu gani ambacho kinaendelea muda huu sasa, na kisha urejee upesi kunipatia taarifa. Nenda, nenda, usiogope kabisa ndege wangu. Alikuwa anazungumza vile mzee huyo na kisha kumrusha juu yule ndege wake ambaye alikuwa amempatia jina la asiri. Ndipo sasa kwa kasi ya ajabu yule ndege ambaye aliishi vyema kabisa na mzee Kapinga akaruka na kuelekea kule kwa chifu kwa dhumuni la kunasa taarifa kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, na kisha alete taarifa huko nyuma kwa mzee Kapinga. Lakini wakati anayafanya hayo kule ndani, Fatuma alikuwa anasikia vizuri kabisa. Kwa hivyo mara baada ya kusikia sauti hiyo, alijinyanyua pale kitandani na kisha kujikongoja kutoka ndani ili kusudi kutazama hali ya hewa huko nje iko vipi, na vile vile kuona nani ambaye alikuwa anazungumza huko nje.
Bado mzee Kapinga alikuwa ameinua paji la uso wake juu na kumtazama yule ndege wake ambaye huyu alikuwa amemtuma. Alipoyashusha chini macho yake moja kwa moja yakatazama pale mlangoni, ambapo alistaajabu kwelikweli kumwona mgonjwa wake alikuwa amenyanyuka. Lakini muda huo Fatuma naye alipigwa na butwaa mara baada ya kuona sura ya mzee huyu alikuwa anafanana kabisa na sura ya mpenzi wake ambaye huyu ndio alikuwa anaitwa Bosco. Yaani mzee Kapinga alikuwa anafanana kabisa na Bosco. Alikuwa anashangaa kweli kweli Fatuma. Tukielekea sasa upande wa pili, chifu mara baada ya kumtoa mbele mmoja katika askari wake aliagizwa aletewe kisiki maalum kama kile ambacho kinatumika mabuchani. Hakuishia hapo tu, bali aliagiza apewe upanga wake pia. Upanga ulichomolewa kwenye gala lake, mwanga wa jua ukagonga kwenye panga hilo na kuonyesha panga linang'aa vyema kabisa. Siku zote ngome inatakiwa kuheshimiwa, na nyinyi ndio ambao mmepewa dhamana ya kulinda himaya yangu. Kwa hivyo sasa, kwa sababu mmefanya makosa, sina budi kutoa onyo kwa vitendo, ili kusudi hata siku nyingine uzembe kama usije kabisa kujirudia tena. Alikuwa anazungumza vile Chifu Gato. Mkononi alikuwa ameshika vyema kabisa upanga wake tayari kwa ajili ya kufanya kile kitu ambacho alikuwa amedhamiria kufanya. Mara baada ya kuzungumza hayo sasa, hatimaye akamshika shingo askari yule sanjari na kulaza kwenye kisiki kile. Askari huyu alitetemeka kweli kweli. Alipiga mayowe ya kuomba msaada na kuomba achiwe huru, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba maneno yake abadani hayakumfanya chifu kubadilisha dhamira yake. Kwa hivyo sasa alinyanyua upanga wake na kisha kushusha kwa nguvu kwenye shingo ya askari huyo. Alitenganisha kabisa kichwa pamoja na mwili. Kijana mdogo kabisa wa makamo alikuwa anakufa kifo ambacho hakikuwa na hatia kabisa. Tone la damu ambalo liliruka lilikwenda kugonga kwenye uso wa yule askari mwenye tamaa ya cheo. Askari huyo ambaye ndio alikuwa ametoa taarifa moja kwa moja kwa chifu kumwelezea juu ya mgeni huyo, alisha kusikitika tu kuona kwamba taarifa yake imemponza mwenzie. Maumivu ambayo alikuwa anayapata ndani ya moyo wake hayakuwa na mfano. Alikuwa anajilaumu kweli kweli ni kwa nini alikuwa ametoa taarifa kama hiyo. Alikuwa na ilani kimya kimya tamaa yake ambayo leo ilikuwa imepelekea askari mwenzake kuuliwa kama mnyama mbele ya watu bila kuwa na hatia. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo. Tunahitaji kujua ni kwa nini sura ya Bosco ilikuwa inafanana kabisa na sura ya mzee Kapinga. Lakini pia ilionyesha jina la Bosco sio geni kabisa kwa mzee Kapinga. Lakini shida ni kwamba Bosco huyu ambaye alikuwa anamjua mzee Kapinga alishafariki zaidi ya miaka 7 iliyopita kwa kupigwa na radi. Sasa huyu Bosco ambaye alikuwa anamtafuta Fatuma alikuwa ni Bosco gani? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 3. Simulizi inaitwa Penzi Lililopotea. Tutaanzia hapa katika ngome ya Chifu Gato ambapo kuna askari mmoja ameliwa kichwa chake kwa tamaa ya askari mwingine. Mimi naitwa Felix.